Hii ajali ilivyokuwa inatokea, sisi tumeona gari imetoka huku hii mende na mwenye dada atakuwa anaomba, aliomba tu overtake, ikaja wakaja kukutana kutokana na gari hii inatoka huku ina mchanga, hii inatoka huku imeenda hivi. Kwa hiyo mwenye dada akaomba overtake, umeelewa? Ndo akaja kukutana na huyu, na huyu ndo kaitoa hapa, yani hapa ndo amemshinda, ndo akamwambia je, ndo imekuwa hivi. Yani konda gari kashuka pale Vikindu kaja kuomba nini dukani, namuona vipi ndugu zangu, fresh gari inatoka. Hii kutoka hapo na no nduli leo konda mwenyewe amesha jamsha kamsha nduli. Unajua? Kaja kuomba change pale dukani kwa Side Vikindu, anakuja kulipia, kaja kulipia gari. Yaani gari iliposimama katoka shimoni kaja kulipia pale. Kaja kuomba change za matrafiki. Bwana ndugu zangu mimi naondoka. Sijui umenielewa. Kwa hiyo brother nenda.
Lakini sijaumia fresh.
Wewe anaonekana hajaumia.
Yule kachanika mkononi hapa.
Nduli.
Na nduli.
Dereva kidogo inaonekana sio mzuri. Kaenda hospitali.
Yani ilikuwaje? Lori wakati huo linatoka huku kusini linaelekea huku wapi? Mbagala. Naona baada ya tumefika hapa nani Mwandege hapa, ikawa kwamba nani hii daladala ikawa tumekutana naye, lakini isipokuwa kwamba dereva alijitahidi sana kutokana na jinsi alivyo, ila ikawa imeshindwa kutokana na yeye uwezo wake aliokuwa nao. Alikuwa tayari, yani sio kusema kwamba alifanya kusudio, hapana, ikawa tu ni bahati mbaya. Hata mimi niliwepo humo kwenye gari, tulikuwa mimi watu watatu. Katika watu watatu, maanake kwamba dereva yupo hali yake sio mzuri mpaka sasa hizi, ila wawili sisi kidogo hali yetu tunajitambua. Sijapata kufahamu kwa sababu mimi wakati huo nipo kwenye lori, hata akili ile ikawa kwamba mimi sifahamu, lakini sielewi kwamba kwenye daladala huko, je, watu walifariki au hawajafariki, lakini sina taarifa kusema kufariki, maana pangekuwa na msiba tungeambiwa.
Mimi nimepata chanzo cha maelezo. Nilipouliza wananiambia kuna itipa kutoka Shimoni. Kutoka Shimoni daladala sikia imeovertake, imekuja kukutana uso kwa uso na hii gari. Sasa kwa uzembe wa dereva, kwa sababu hii kuna kona. Lazima uangalie mbele kuna tatizo gani limetokea. Kwa hiyo kona huwezi jua mbele kuna tatizo gani. Kwa hiyo daladala alikuwa na haraka labda. Shauri, alikuwa na haraka, siwezi jua ilikuwa vipi. Labda unajua sijui nini.
Kuwa wa kwanza kupata habari za kila aina kupitia chaneli yetu ya YouTube ITV Tanzania. Cha kufanya, ingia YouTube halafu tafuta chaneli yetu ITV Tanzania. Usisahau kubonyeza subscribe ili uweze kuunganishwa nasi kwa taarifa zetu zote.